Ambao tulikuwa wote kwenye training, viongozi mbalimbali wa kata na sehemu nyingine na taasisi mbalimbali ikiwepo ustawi wa jamii, walitupa ushirikiano mzuri. Siku 12 hazikuwa mchezo, lakini tulijitahidi, na ndio maana leo tuko hapa kwa pamoja tukifurahia na kuona namna gani tunahitimisha haya mafunzo yetu. Jukwaa la Haki za Watoto linajumuisha mashirika karibu 200 yanayofanya kazi za watoto, ikiwemo mashirika ya kitaifa, lakini ikiwepo na mashirika ya kimataifa. Na nilifarijika sana Mheshimiwa mgeni rasmi nilivyopewa nafasi hii kuja kusaidia SOS kutoa haya mafunzo kwa walimu ambao pia ni walezi. Nilifarijika kama mwanaharakati, lakini pia nilifarijika kama wakili mtetezi wa haki za watoto, lakini pia nilifarijika kama mama mlezi ambaye nawajibika kutoa malezi kwa watoto. Napenda niwapongeze SOS na niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, kukubali kuja na mimi kama mtaalamu kutoa ushauri kwenye masuala ya haki za watoto, lakini pia utekelezaji matumizi ya adhabu mbadala zisizoweza kuleta madhara kwa watoto.
Wadau wetu wa SOS kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Walimu walikuwa wanaonyesha kuchokachoka, lakini naamini hawajachoka. Hapa ndo safari inaanza. Tunashukuru sana kwa mafunzo mliowapatia, yatawajengea uwezo walimu wetu kama mlivyokwisha kueleza, na naamini wataenda kuyafikisha kwa walimu wengine, na si kwa kata hizi mbili tu, bali naamini haya mafunzo yataambukizwa kwa halmashauri nzima. Tutashirikiana pamoja na wadau wetu kuhakikisha kwamba mafunzo haya yamefika vile inavyotarajiwa. Tunakuhakikishia mkufunzi wetu, mwezeshaji wetu kwamba tuko imara, tuko makini, mafunzo haya tutayasimamia na yataleta tija.
Baada ya hapa na wenyewe waweze kuwa kama sehemu ya ufuatiliaji. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya na commitment ambayo umeiweka katika kuhakikisha haki za watoto wa kata ya Chanika na Zingiziwa zinatekelezwa ipasavyo, zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria, zinatekelezwa kwa miongozo tulionayo, ili ya mwisho wa siku tuwe na taifa lenye uzalendo wema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya mkurugenzi. Lengo kubwa lililonileta hapa ni kwa ajili ya kufunga mafunzo yanayohusiana na adhabu mbadala kwa watoto. Na leo tumehitimisha mafunzo yetu, walimu wamepata mafunzo na yatawawezesha kuwaelewesha walimu wenzao. Hawa waliopata mafunzo haya ni sehemu tu ya walimu kwa kama wawezeshaji. Kwa hiyo wao wataenda kuwaelimisha walimu wengine wa kata hizi mbili ambazo ni kata za mfano, kata ya Chanika na kata ya Zingiziwa. Wamejengewa uwezo kwa ajili ya kuangalia haki za watoto na adhabu mbadala ambazo hazitaleta madhara kwa wanafunzi. Kwa hiyo leo tumefunga haya mafunzo kama tulivyoona, na walimu wako tayari kwa ajili ya kwenda kufikisha ujumbe ambao wameupata katika mafunzo haya. Tunawapa ushirikiano kama watahitaji, tushirikiane nao kwenda shuleni. Kama hivi tumefunga mafunzo, wametukabidhi mradi huu kwa ajili ya adhabu mbadala. Kwa hiyo sisi ndo tunasimamia, tunakuwa tunazunguka na kusimamia kuhakikisha kile walichokipata walimu kinatekelezwa. Kwa kweli ni nzuri na inawezekana. Ni nzuri na inawezekana, na itawasaidia watoto wetu waweze kujifunza vizuri. Wataweza kuhudhuria masomo vizuri bila kutoroka shuleni, kwa kuwa watoto wengi huwa wanaogopa adhabu. Sasa adhabu hii mbadala itawasaidia watoto waweze kuhudhuria bila kukosa kosa.